Muamini Roho Mtakatifu? Unajua yeye ni zaidi ya pesa, eh? Ni zaidi ya nyumba, eh? Ni zaidi ya ghorofa, ni zaidi ya gari. Huyo Roho Mtakatifu ni zaidi ya vitu vya thamani vyote. Yaani thamani yake yeye inazidi. Sasa ukipata huyo ndio utapata ghorofa, utapata gari, utapata nyumba, utapata mke, utapata watoto, utapata kuwa na ufahari, utakuwa maarufu popote utakapotaka. Naongea na wale wanaosumbuka wanasema nataka hela. Mtake Roho Mtakatifu upate hela. Naongea na wale wanahangaikia miujiza ya kusema anataka aone miujiza ya Mungu. Mtake Roho Mtakatifu upate hiyo miujiza. Ndani yake nimesema limo neno linalofanya miujiza. Usihangaike sana nitampataje Yesu. Yesu yuko ndani ya huyo Roho. Na ndani ya Roho ndiko liko neno. Na ndani ya neno ndo kuna nguvu fulani hivi. Sema nguvu fulani ambayo huwezi kuielezea, ndio inafanya kazi. Sasa misingi yake yenyewe inatakaga kutawala mwili wako wote. Usiseme ikatawale ndani ya roho. Yenyewe inataka itawale mwili wako wote, mfumo wote, mpaka kwenye akili, ili katika hiyo uweko na kuitegemea. Kwa nini basi pasiwepo na kitu kingine? Siongelee mambo mengine, naongelea yeye, kwa sababu hata kwenye mambo mengine kuna roho chafu. Roho chafu na yenyewe kuna watu wanaitegemea, na yenyewe yule mtu akiiamini, na yenyewe inatamani kutawala vitu vyake vyote. Yaani mfano ukaamua kuachana na Mungu, ukatafuta nguvu za giza, na yenyewe ikija haitaki itawale vitu nusu, inataka vyote mpaka watoto wako na vizazi vyako na vitu ulivyo navyo. Ndio inakuwa inajiridhisha kukustawisha. Lakini wakati huo inakuwa imeinunua roho yako kwamba siku utakapoondoka duniani utakuwa wa ibilisi. Kama vile Mungu anapokutaka wewe, anataka pamoja na ulivyo navyo, ili siku unapoondoka duniani ukawe wa Mungu. Wewe unayeshindwa shindwa mambo, ujue kuna jambo hujaliweka sawa sawa. Ndani ya moyo wako kuna mambo hayo mawili yanokusumbua. Unatamani uvuke, lakini lipo jambo linakurudisha nyuma. Leo amua moja, ukubali Roho Mtakatifu aje na afanye makazi, akutawale wewe pamoja na ulivyo navyo, ili ukiinua sauti yako ukitaka jambo lifanyike, lifanyike kwa wepesi.